Ndugu zangu Waislamu, ibada zote ambazo zipo katika nguzo tano za Uislamu, tukianzia na swala, Muislamu anaswali mara tano kwa siku, kila siku anaswali. Ukija katika ibada ya zaka, Muislamu anatakiwa kila mwaka atoe zaka kama amefikia katika kiwango cha kutoa zaka, kila mwaka katika maisha yake. Ukija katika ibada ya funga, Muislamu anatakiwa anapofika mwezi wa Ramadhani, kila mwezi wa Ramadhani afunge. Lakini ibada ya haji, Muislamu anatakiwa katika umri wake wote ahiji mara moja tu, akiongeza imetoka kwake, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ahiji mara moja tu. Hii inaonyesha umuhimu na uzito wa ibada hii ya haji, na umuhimu kwa Muislamu kuweza kufanya maandalizi kama ambavyo anafanya bajeti zake kwa ajili ya kusomesha watoto, kwa ajili ya kujenga nyumba, kwa ajili sijui ya vyuo vikuu, sijui kwa ajili ya nini, kuwe kuna sehemu kwa ajili ya haji, ili na mimi ikifika na umri wa miaka kadhaa, nikishafikisha kiwango kile niweze kwenda kuhiji. Lakini sio kila siku tu, sina uwezo, sina uwezo, sina uwezo, lakini anafanya vitu vingine. Sina uwezo, ana nyumba mbili, sina uwezo, ana gari, sina uwezo, yani ule uwezo tu wa kukata ticket hana, lakini uwezo wa kufanya vitu vingine vya kidunia anao. Hili ni kosa kubwa ndugu zangu Waislamu. Katika nchi nyingine kama Indonesia na nchi nyinginezo, wallahi watu ndoto ya maisha yao ni kwenda haji. Ukimuuliza nini ndoto yako, anasema kwenda fanya hija. Na mpaka zimefunguliwa benki za kuweka fedha kidogo kidogo, ili ikifika umri wa miaka labda 45, 50 ameshafikisha kiwango. Na inawezekana akafikisha kiwango akakosa nafasi, kwa sababu nafasi zinatolewa chache, watu ni wengi wanatakiwa kwenda. Lakini katika mazingira tulionayo sisi ndugu zangu Waislamu, tunaichukulia kwamba hii ibada haina uzito huo ambao unastahiki. Ni ibada muhimu ndugu zangu, ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Lakini kwa mtu yeyote aliyofanikiwa kwenda haji, akirudi atakuelezea manufaa aliyoyapata ndani ya haji.